Salare. Guys, nataka munisikize.
Ngumu, kila mtu analia baba aje. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema we uwezi. Saa hii unakuja kuwalilia ati maisha imekuwa ngumu. Wakenya wakule kiburi yao bwana.
Mnajua mbona Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North, ana trend despite mtoto wake kukufa? Mnajua mbona Beatrice ana trend despite kusupport Gen Z wakati wa maandamano? Nataka mulete akili zenu hapa sasa, tufikirie pamoja. Guys, ladies and gentlemen, Beatrice Elachi mtoto wake Elvis amekufa. Amekufa confirmed. It's confirmed from the family. Elvis mtoto wa Beatrice Elachi is no more. Guys, nataka mnisikize mbona Beatrice Elachi ana trend. Mtoto wa Beatrice Elachi, nataka msikize guys. Hope you are listening. Amepata accident while, nataka upige mstari kwa hiyo jina while driving. Na hii accident ilikoziwa na nini, ladies and gentlemen? Hayo ndo maswali tunastahili kujiuliza kama Gen Z. Juu tunakumbuka vizuri Beatrice Elachi alitusupport time ya Gen Z movement. Ladies and gentlemen, fanya mnakumbuka vizuri Beatrice Elachi ako chama cha ODM. Ladies and gentlemen, huyu msichana wa Beatrice Elachi amekufa kwa sababu ya kukunywa pombe akiendesha gari. Ladies and gentlemen, huyu mtoto Elvis wa Beatrice Elachi time alimtoka club yenye alikuwa anakunywa pombe, alichukua gari yake Land Cruiser V8, ni hivyo zinaitwa nowadays. Venye alichukua Land Cruiser V8 ndo huyo Outer Road, Nairobi Road Highway. Bahati mbaya akapata accident papo hapo. Venye alipata accident, wakachukua simu yake kutafuta namba ya relatives. Ubaya simu ilikuwa imefungwa, ameweka lock button. Ladies and gentlemen, ikabidi, nataka msikize, wakachukua number plate ya gari wakaskani kwa system ya government, wakapata gari imeandikwa Elvis Elachi. Ladies and gentlemen, penye waliscan wakajua tu huyu ni mtoto wa Beatrice Elachi. Ladies and gentlemen, nataka mnisikize. Venye walijua hivyo, walikuwa na namba ya Beatrice, walimpigia wakatafuta familia, marelative, wakafikisha, wakapelekea familia ujumbe ya kwamba Elvis amekufa. Ladies and gentlemen, familia ilikuwa tu inajua Elvis ako sawa before wafikie yeye huo ujumbe, lakini bahati mbaya penye familia ilifika ikachukua Elvis hospitali. Penye walimchukua ikabidi wakangoja majibu kutoka kwa hospitali, na venye walikuwa wanangoja majibu, Tuesday, ladies and gentlemen, simu ikapigwa Tuesday usiku, your son is no more, ladies and gentlemen. Guys, hiyo ndo story ndogo ambayo ili cause the death of Elvis. Nataka niwaambie mkuwe makini, mnitazame na mkuwe waelevu. Elvis na mama yake tukiwa Gen Z movement, you remember tukidemonstrate huko Nairobi na chama cha ODM Gen Z movement, Elvis ndo alikuwa anatuongoza, ladies and gentlemen. Mama yake Beatrice Elachi ndo alikuwa anatuongoza kwa ile maandamano ambayo tulikuwa nayo Nairobi last year. Time tulikuwa tunataka kutoa Ruto, time tulikuwa tunataka Ruto resign, ladies and gentlemen. Maswali ni mingi, muda ni mchache. Hii kifo ya Elvis ingefanyika before William Ruto na Raila Odinga hawajakubaliana nusu mkate. Hawa politician wote mkiona hapa kwa post wanaende wana kutoka Tuesday wamekuwa tu wakitembelea familia ya Beatrice Elachi. Wangeenda top professionals, top profile, government profiles wamekuwa wenye wamekuwa na msimamo ambao ni negativity na chama cha ODM, ladies and gentlemen. Saa hii ukiangalia wao ndo wametangulia kufika huko kwa Beatrice Elachi. Ladies and gentlemen, Beatrice Elachi amekuwa na Gen Z time ya maandamano movement, ladies and gentlemen. Sasa maswali ni huyu msichana, huyu mvulana wa Beatrice Elachi, Elvis, nani alimuua? Ni pombe alikunywa ama aliuliwa, gari ikatupwa, alifanywa kama Kiptumo? Ladies and gentlemen, mkiangalia hiyo gari vizuri, ladies and gentlemen, mtaiona venye ilikuwa imegongwa. Nyinyi mtasema nini? Nataka nipate maoni yenu kwa comment section. Then ladies and gentlemen, we will do a conclusion. Na ngoja majibu yenu.